Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Langu jina naitwa Pastor Zakaria Chacha Mwita wa kanisa la Gethsemane International Church. Asubuhi ya leo nimekuletea ujumbe ambao unasema, kichwa cha somo kinasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Marufuku kukata tamaa. Marufuku kurudi nyuma ulikotoka. Haleluya. Ujumbe wangu nimeuchukua kwenye kitabu cha Hesabu sura 21 na ule mstari wa 4. Naomba tusikilize neno. Amen. Nisomee msomaji.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori. Hawa ni wakina nani? Hawa ni wana wa Israeli. Walikuwa wametoka Misri wanaelekea Kanani, wanaenda kwenye hatima yao. Hebu sema amina. Bwana tazama, wanaenda kwenye hatima.
kwa njia ya bahari ya Shamu
Kwa njia ya bahari ya Shamu
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edom.
Watu wakafa moyo
Biblia inasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
kwa sababu ya ile njia.
Kwa lugha nyingine, ile safari ilikuwa ni ndefu. Naomba nikufafanulie vizuri huu mstari. Waliona kule anakokwenda hawafiki haraka, walitembea kwa muda mrefu. Ile safari yao ambayo ilikuwa ndefu ilizalisha ndani ya mioyo yao maumivu, ambayo yale maumivu yalikuja kuleta matokeo nje ya kuwakatisha tamaa, kuwavunja moyo. Wakaona hawafiki kwenye hatima. Hebu sema amena. Wakaona hawafiki wanakoelekea. Na ndio maana nasema Mungu amenipa neno hili, ameliweka kwa msukumo ndani yao kwamba wako watu wamekata tamaa, wako watu wamevunjika moyo, wako watu wamepoteza matumaini, wanaona hawatafika wanakokwenda, wanaona watafika kwenye hatima zao. Nenda ukawafariji. Yuko kijana mmoja amekata tamaa, yuko mwanamke mmoja amekata tamaa, yuko mwanaume amekata tamaa, yuko mfanyabiashara mmoja amekata tamaa, yuko mhubiri mmoja amekata tamaa, yuko mwimbaji mmoja amekata tamaa. Nenda tena ukamfariji kwamba bado niko pamoja naye. Haijalishi anapitia magumu ya aina gani, haijalishi anakutana changamoto za aina gani, nenda ukamtie moyo, mwambie inuka tena, simama tena kwa miguu yako miwili, Bwana bado yuko pamoja na wewe, Bwana hajakuacha. Hebu sema amina. Hili ni neno jema. Hebu sema amina. Bwana tazama, hili ni neno jema. Naomba niseme hivi, hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukata tamaa katika maisha yetu tunaoishi. Wewe mbona tazama, hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukata tamaa. Mtu awaye yote asikudanganye. Maadamu unaishi, mwanadamu yote ambaye anaishi hapa chini ya jua, lazima kuna nyakati anazopitia, lazima atakata tamaa. Kila mwanadamu lazima kuna wakati anapitia hali ya kukata tamaa. Kwa wewe si wa kwanza. Tumeona Waisraeli pale wakaona kila wakienda wafiki, kila wakienda rafiki wanazidi kuzunguka tu kwenye nchi hilo. Biblia inasema maumivu akaanza moyoni mwao. Hebu sema amina. Hata wana wa Israeli walipoona, mbona kama tuko pale pale, mbona kama hatuendi? Hebu sema amina. Mbona tazama, jitie nguvu, jitie moyo. Wakati mwingine unapokuwa unapitia hali ngumu, unapokuwa umekata tamaa, unakuta hata mtu akuja kufariji hata mmoja humuoni. Hakuna anayekuja kukutia moyo, hakuna kuja kukushika mkono kwamba simama tena tuendelee. Saa zingine utakuta hata marafiki ambao ulikuwa karibu nao kipindi kile hawapo hata mmoja. Hebu sema amina, hawapo hata mmoja. Na inawezekana hivi ninavyohubiri tu hapo ulipo pia tayari hakuna hata mtu mmoja ukata ambaye yuko tayari, yuko karibu na wewe ambaye anaweza kukutia nguvu. Lakini nimekuja kukuambia kwamba hauko peke yako. Na ndio maana maandiko yanasema, Daudi akasema, baba yangu na mamangu akinikataa, Bwana atanikaribisha kwake. Hebu sema amina, Bwana atanikaribisha kwake. Mungu anakupenda. Mungu hajakuacha. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 49 na ule mstari wa 14, Isaya 49:14. Biblia inasema, utaona wakati mfunguaji wa Biblia pale anaitafuta Isaya 49 mstari wa 14. Hebu nisomee Biblia inasemaje?
Bali Sayuni alisema,
Bali Sayuni alisema,
Yehova ameniacha,
Yehova ameniacha, yani Bwana ameniacha,
Bwana amenisahau.
Bwana amenisahau. Sikiliza, Wewe ambaye unanitazama, inawezekana hata wewe hapo ulipofika, inawezekana uko jangwani kama Waisraeli. Umekaa hivi ninavyoongea, saa zingine umeshika tamaa, saa zingine usiku haulali sababu ya mambo magumu ambayo ulionao unaopitia. Na inawezekana umefika sehemu unasema Bwana ameniacha, sidhani kama Mungu, kama kweli Mungu pamoja. Nimekuja kuambia kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Mstari hujaisha ule, mstari hujaisha. Haleluya, haujaisha. Hebu malizia pale chini. Kuna pointi fulani ziko pale chini. Tunaona anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake?
Mstari wa 15.
Mstari wa 15, eh?
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata siweze kumhurumia?
Naam,
Naam.
hawaweza kusahau.
Rudia tena.
Naam, hawa waweza kusahau,
Naam, hawa wanaweza kusahau, lakini mimi Mungu siwezi kukusahau wewe, siwezi kukutelekeza wewe, siwezi kukuacha wewe kwenye jangwa, kama Mungu hakuacha Waisraeli pale jangwani walipokuwa wamelia kwa muda mrefu, walipokuwa wamesota kwa muda mrefu, alishuka akawaongoza kuhakikisha kwamba neno lake lile alilowapia kwenye nchi ya Misri kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi ilitimia.
lakini mimi sitakusahau wewe.
Hata kwako nasema, hata kwako, hata kwako ahadi za Mungu zitatimia. Kile Mungu alichokukusudia katika maisha yako kitatimia, na hakika yake utafika unakokwenda. Jipe moyo mkuu, usikate tamaa wala usirudi nyuma, usiangalie mazingira anasemaje. Siku zote wale ambao huwa wanavumilia, wanaopigana vita mpaka mwisho, wale ndio wanaoshinda, wale ndio wanaoshinda. Uwe na moyo uvumilivu, usiwe mwepesi kukata tamaa. Hebu sema amina. Naomba nikumalizie mstari mwingine, nikumalizie mstari mwingine. Hebu nimalizie mstari mwingine, kitabu kile cha Isaya sura 43 mstari wa 2. Isaya 43:2. Amen. Isaya 43:2. Isaya 43:2. Biblia inasemaje?
Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe,
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakunguza wewe. Hebu sema amina. Rudia, rudia.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Huyu ni Mungu anazungumza na wewe, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umepoteza faraja, wewe ambaye umepoteza matumaini. Hebu sema amina. Endelea.
na katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito, mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakunguza. Nisikilize, wako walikuwepo akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Nebukadreza alipotengeneza ile sanamu, alipoijenga, walipokataa kwenda kudondoka ndani ile sanamu, kwenda kuinama mbele ile sanamu, kwenda kuiabudu, walikamatwa akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakenda katumbukizwa. Ndio kinachozungumzwa hapo. Anasema uendapo katika moto, wala moto utakunguza. Maandiko anasema kabla hawajatupwa wao kwenye lile tanuru, wale waliokamata ambao waliwafunga kamba, kwanza walitangulia wao kwanza, na walipoingia katikati ya ule moto hawakuungua, hata nguo zao hazikushika moto wala zikuwa na harufu ya moto. Hebu muangalie Mungu alivyo ajabu. Hata wewe anaweza kukuokoa katika umoto unaopitia, katika hiyo mito unaopitia. Hebu sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ndo alikuwa yangu machache. Haya ndo maneno ambayo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu ili nije nikujenge, nije nikufariji, nikutie moyo, nikuinue tena kiroho chako. Siwezi kujua umekata tamaa katika mazingira gani. Na naomba sasa hapo ulipo, kama ujumbe umekugusa, umeingia ndani ya moyo wako, umezalisha matumaini mapya, unaweza ukasimama. Nataka niombe na wewe. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako, nataka nikuombee.
Kila hali iliyokuwa ndani ya moyo wako itakwenda kutoka. Nataka umwamini Mungu. Mungu hazuiliwi na umbali. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa yule ambaye ananitazama hivi sasa na yule ambaye ananisikiliza. Naomba neno hili Bwana likaingie ndani ya moyo wake, likamtie nguvu tena, likamjaze imani tena, likainue kiroho chake tena upya, likamuhuishe tena, akaanze safari upya tena, akaanze kutembea tena, akaanze kupiga hatua tena. Nasema pokea neema ya kusimama hapo ulipo, pokea neema ya kusonga mbele tena. Nasema pokea neema, nasema pokea neema, pokea nguvu ya kusonga mbele, pokea upako, pokea nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akupe faraja tena ndani ya moyo wako. Mungu akupe amani tena ndani ya moyo wako. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umevunjika moyo, wewe ambao umepoteza matumaini, Mungu akupe amani ndani ya moyo wako. Mungu akupe faraja, amani irejee ndani ya moyo wako tena. Kilio, majonzi, huzuni ziondoke tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea uponyaji wa moyo, pokea amani, pokea furaha. Mungu akuvalishe tena ujasiri katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. I love you.